Kutoka Kigoma ndani ya mafuta ya Mawese hadi jijini Dar es Salaam, Ali Feruzi ndio ambaye niko naye hapa, naye ameweza kupata nafasi ya kuja kuperform katika jukwaa la Baitul Halali nambari 5 jijini Dar es Salaam. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema, habari ya Kigoma?
Kwema kabisa. Alhamdulillah ni nzuri.
Ume experience nini baada ya kufika hapa kabla tu ya kupanda jukwaani?
Kabla ya kupanda tu jukwaani, tayari mimi nimejifunza mambo mengi sana kabla tu ya kupanda jukwaani.
Vipi ambavyo umeshajifunza kabla ya kupanda jukwaani?
Uitikiaji wa watu, hilo ni la kwanza. Tofauti na sisi jinsi ambavyo huwa tunavyofanya inshallah.
Tofauti ya tamasha hili na yale ambayo mnafanya mkoani Kigoma ni nini?
Utofauti ambao uliopo hili lililofanywa hapa na yale ambayo tunaofanya Kigoma, utofauti mkubwa ni katika uitikiaji wa watu, changamoto watu, uitikiaji jinsi wanavyoitikia.
Wewe ulishazoea kufanya matamasha katika kwa mwitikio mdogo, si ndio?
Ni kweli.
Sasa huoni kama leo unaweza mzee ukapata kitete jukwani?
Alhamdulillah, naweza nikamshukuru Mungu. Tofauti na Kigoma huwa ninatoka kwenda Burundi, alkadhalika hadi Mwanza, kidogo huwa ninakutana na watu, japokuwa sio sana na hapa nilipofika.
Umejipangaje sasa kuwafurahisha mashabiki wa Dar es Salaam?
Nina imani watu watafurahi na nimejipanga vizuri.
Kipi cha tofauti ambacho umekuja nacho kutoka Kigoma?
Ladha tofauti tu.
Tuipate japo kidogo kabla tujakuona jukwaani.
Kwenye siku ya sururi huzuni yajichomoza, kwa kukosa yetu nuru iliyotuangaza. Inshallah jukwani.
Bwana, nikushukuru sana. Kila la heri.
Inshallah sana.
Nikutakie maandalizi mema, lakini pia tunataraji pia kupata kila ambacho umezungumza na mimi tukione jukwaani.
Inshallah shekhe wangu. Asante sana.